And you are on earth. So let your words be few. A vow to God, do not delay to fulfill it. He has no pleasure in fools. Fulfill your vow.
Right there. When we don't pay a vow in
Hawi radhi na wapumbavu.
Thank you.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Ninamwandikia mawazo yangu. My mind. Kwa hiyo anaweza aka read my mind, especially barua za upendo. Biblia ni mind ya Mungu. So when you read the Bible, you read the mind of God. Hapo anakuambia mind yake kwamba ukidhi na wapumbavu. Psalms 50:14. In fools, okay. Psalms 50:14.
I read in the name of the Lord.
Amen.
Sacrifice thank offerings to God. Fulfill your vows to the
15, 14, 15.
Okay. And call on me in the day of trouble. I will deliver you, and you will honor me.
And then call me. In the day of your trouble, I will deliver you. So I will answer you. So you can see where we trip ourselves. Kwa sababu tuna vitu vingi tumemwahidi Mungu amevifanya. Ukifanya hivi, ukifanya hivi nitafanya. He's watching over us. He's watching over us. And you know, because God has responded quickly, He's a merciful God. Anajua kila mtu, Mungu anajua background yako. Hata wale ambao the fear of God haikuwa instilled when you're a baby. Mungu anajua pia. Anajua ni kipimo gani, anajua ni wapi mpaka wapi inakuwa disobedience. Ni wapi unashindwa. Mungu anajua. Kwa hiyo we learn when we pay, when we tunaweka vow, ni vizuri kuzitimiza. Let's read Genesis 28:20 to 22. I will read in the name of Jesus. The Jacob made a vow, saying, if God will be with me and will keep me in this way that I go, and I will give me and will give me bread to eat and clothing to wear, so that I come again to my father's house in peace. Then the Lord shall be my God, and this stone which I have set up for a pillar shall be God's house. Don't worry about that. Deuteronomy 23:21. This one I would love all of us to read. Deuteronomy 23:21 to 23. Don't worry about that verse. I don't want that one. It talk about vow, but okay, Numbers 30. Hesabu 30 mstari wa pili.
Numbers 30, 30.
30 mstari wa pili.
When a man makes a vow to the Lord or takes an oath to obligate himself by a pledge, he must not break his word, but must do everything he said.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hatari za kumwekea Mungu vow. Kuna afadhali usimwekee Mungu nadhiri. Sasa nadhiri, afadhali usimwekee Mungu nadhiri.
Kuna Ecclesiastes 5 nasema it is better not to make a vow than to make one and not to keep.
Exactly. Naomba, okay, Ecclesiastes 5:5.
Ecclesiastes 5:5.
Thank you. Naomba muiandike hiyo. Watumishi wengi wa Mungu ambao Mungu anawatumia sana, hata kwenye Biblia kulikuwa kuna aina ya vow iliyokuwa inawazunguka wote. Yesu aliitwa Yesu wa Nazareti, a Nazarene. A Nazarene ni watu ambao wameitwa na Mungu, kuna vow wameweka ambao watu wengine hawana hizo vows.
Power.
Kwa hiyo in order for you to be used by God, there's some kind of vow you have to put it in your life. Kumpa Mungu access, fully access to use you. Why? Because those vow, if you break it, kwangu mimi naona unaweza ukafa. Unaweza usife kimwili, lakini the anointing itaondoka maishani mwako. Unajua, ili uweze kupata kitu ambacho is very precious kwa Mungu, lazima upay price. There's nothing will come to your hands without you paying something. You go to work. You went to school for that work. That's why you get a good paycheck. It's a principle of God. Lazima uachilie kitu ili Mungu akupe kitu. Biblia inasema kwamba malaika akamtokea mamake Samson, akamwambia utampata mtoto na huyo mtoto atakuwa filled with the Holy Ghost, atakuwa mtetezi wa Israel, mwamuzi. Biblia inasema alimwambia usimkate nywele kwa sababu nimemwekea vishungi kichwani mwake. That's powerful. Hakuna mtu mwingine kwenye Biblia ambaye tunaona alikuwa na vishungi. The day alitoa siri ya kukatwa nywele, alipokatwa nywele ile nguvu ilisha pale pale. Samson. Yesu alikuwa a Nazarene. The stories inaonyesha kwamba Yesu hakuwa anakata nywele. Samuel alikuwa ni Nazarene. The history inaonyesha kwamba hakuwa anakata nywele. Vow is very vital in our lives. When you can do some things, put a vow and pay that vow. God will pay attention, will listen to your cry. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Hii ni siri mpya tunawafundisha ya power of a vow. Kuna vitu vingine jamani, kama nilivyosema, ukiweka nadhiri na ukailipa, ninakwambia mbingu huwa zinashughulika.
Let me add something, alafu nikimaliza nitakuwa nimekamilisha. Vow zinakwenda na vitu fulani. Ukiweka vow inakwenda na mlolongo wa vitu ambavyo hutaki kufanya. Vow ya Samson aliambiwa asilale na wanawake wasiokuwa wanaotoka kwao. No. Asioe mwanamke anayetoka nje ya Israel. Thank you, Jesus. Solomon aliambiwa na Bwana asioe wanawake ambao sio wa Israel. Kwa hiyo vow kwa maana nyingine inakuwa na vitu imekushikilia ambao hutakiwi kuvivunja. Hauweki tu vow ukasema basi tayari nishaweka vow.
Kuna vitu ambavyo vinaenda pamoja na vow yako. Kwa mfano, natoa mfano. Ndoa ni vow. Nimeolewa na Pastor Donis. Automatic adui wa Pastor Donis, the day niliolewa naye, adui wote wa Pastor Donis wananiangukia. Sio kwa sababu tayari nina moyo kama wa pastor, lakini tayari nimekuwa wa pastor. When you have a covenant, a vow with God, things that God doesn't like it, you better stop it, do it. Kwa sababu ni kama ka responsibility kana kuangukia. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa bahati mbaya, our flesh ina high respect vows for some reason, kwa sababu tuna hali ya kusahau. Tuna hali ya kusahau. Kwa hiyo mwanzoni inakuwa kama inafanya kazi, alafu baadaye tunasahau the power of that vow. The Israel zamani watu walikuwa wakifanya vow, kwa mfano families zikifanya vow zinachanja. Nafikiri hata nyumbani kwenye vijijini wanachanja, wana the blood. And then hiyo familia inakuwa ndugu yako kabisa. Hata kitokee kitu gani between you guys, you will be together. Lakini this generation haijui vow. This generation doesn't fear God. That's why anything that is sweet, anything that water down the wrath of God, tunai embrace quickly. Kwa sababu sio watu tunaoshika vows. Tunapenda profit ya kutoka kwa Mungu, lakini sio washika maagano. Biblia inasema in the last days, Bwana asifiwe. Kwa sababu ni spirit ambayo imemwagwa katika siku za mwisho, na hiyo spirit inajua kwamba mtu wa Mungu asipotimiza hiyo vow. So ni kitu pata vitu zaidi. Amen. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Tunasogea kwenye mwisho wa maombi yetu ya leo, lakini nimalizie kusema kwamba ukiweka vow, unapoilipa unaondoa curse, kwa sababu kuna curse inakujaga usipolipa vow. Simama amewasomea, aliwasomea.
Yes. Yes.
Kwa unaweza kuwa unatembea hapo ulipo, kuna curse juu yako, hazitoki kwenye familia, hazitoki mahali popote, ziko juu yako, sababu kuna vitu ulimuahidi Mungu halafu kufanya.
Sasa hebu wasomee, sorry, Matendo ya Mitume 5:3-4.
Acts 5,
Anania na Safira walitoa nadhiri kwamba
Acts 5, Acts chapter 5, verse 4, right?
3 to 4.
Verse 3 to 4.
Anania na Safira,
Acts chapter 5, verse number 3 to 4. Acts 5, 3 to 4.
Anania na Safira walitoa ahadi. Ilikuwa ni kwamba kila mtu anaenda kuuza kitu cha thamani, analeta hela nyumbani mwa Mungu. Mali haikuwa ya Mungu, mali ilikuwa ni mali yao. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuificha au kuitoa. Lakini kwa sababu waliweka nadhiri mbele za Mungu kwamba tutatoa. My God, this is so powerful. Kwa sababu waliweka nadhiri mbele za Mungu kwamba tutatoa. Biblia inasema kwamba nyumbani mke na mume wakaongea wakasema, lakini this is a lot of money. Tutatoa zote. Kwa hiyo utaanza wewe nenda, afu mimi nitamalizia. Kwa hiyo wa kwanza akaenda. Alipofika pale, it was Peter, I think. Akamwambia, hukuogopa kumdanganya Roho Mtakatifu? Pu chini. Death. Wakambeba wanapeleka kuzika. Akaingia mwenzie. Akasema vile vile kama alivyosema mwenzie. Maanake si wameongea nyumbani. Jamani, tumuogope Mungu jamani. Bibi na bwana muogope Mungu. Akaingia na yeye akasema vile vile. Akaambiwa hukuogopa kumdanganya, waliobeba mwili wa mwenzio ndio watabeba na wakwako.
Mnamuonaje huyo Mungu? Na huo sio wakati wa Agano la Kale, kwa sababu wakati mwingine tukisoma tunasema Agano la Kale. Ni wakati wa Agano Jipya, Matendo ya Mitume. Biblia inasema kwamba watu walikuwa wanaogopa kujiunga nao, wanasema na Mungu wao naua bwana. Kule ukijiunga hakikisha kwamba akili yako iko together, umeamua. Kwa hiyo this inaonyesha kwamba Mungu atusaidie. Kwanza tufikie kipindi tumuombe Mungu. Kwanza mimi mwenyewe nawafundisha hapa, najiambia kwamba nikianza kuomba nimuombe Mungu anikumbushe ni vow gani niziweka afu sijazilipa, kwa sababu tusije tukahubiria wengine afu sisi wenyewe tukakataliwa. Alafu pia tuwe waangalifu kuweka vow.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kuna vow zingine, nisikilize kwa makini. Kuna vow zingine, kuna vow ni nini kwa Kiswahili sasa? Nadhiri. Kuna nadhiri zingine wewe mzazi unaweka haukamilishi, curse inakwenda mpaka kwa watoto wako. Ziko vows au nadhiri ambazo wazazi wetu waliwekaga hawakukamilisha. Leo kuna vitu unagombana navyo hujui ni kwa nini. Kumbe ni kwa sababu kuna vitu wazazi waliahidi Mungu, ukamwahidi Mungu. What is a vow? Yeah, lakini tafsiri yake is a promise. Kuna katofauti kidogo kati ya covenant na vow. Sasa kwa sababu ya muda tusiingie sana. Covenant ni kitu ambacho kilipoanzishwa kabisa kabisa ni Mungu alikianzisha, akafanya covenant na Waisraeli, lakini kulikuwa na condition kwamba kama mtanifuata nitawalinda, nitawabariki. Covenant inakuwaga ina condition. Promise condition yake ni kwamba you have to pay. Kwa hiyo unapomwahidi Mungu lazima ukamilishe ahadi yako. Here is the thing. Kukwepa kumwahidi Mungu sio kukaa out of trouble. Ni kujiweka mahali ambapo hutapata vile vinavyopatikana through vows. Hautavipata. Utakuwa unasikia wengine wamepata, wewe hutapata kabisa mpaka uweke vow. Nakwambia yule mama Hana asingeweka vow, asingempata yule mtoto. Kwa hiyo lazima ujue, maandiko yanasema hivi, Biblia inasema hivi, nijaribuni. Mungu anasema hivyo. Si mnajua eh? Nijaribuni. Mahali pengine unamjaribu Mungu, unaweka vow. Bwana, nitakufanyia hili ukinitendea hili. Au unasuji unasema, Bwana, mimi nakwenda kukufanyia hili mpaka unifanyie hili. Unaamua kwamba mimi nitakuwa mwaminifu kwenye hiki mpaka unifanyie hiki. Usisahau vow au nadhiri. Kuna vitu ambavyo there are some things can only be received, attained, conquered if a vow is made. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu atubariki na tujitahidi kutokuwa tunakwepa. Unajua hata tithe is almost like a vow. It's a covenant, it's an agreement. Ni kitu ambacho Mungu amekiweka. It's a vow kwa sababu kuna vow zingine Mungu anaweka, anasema kwamba you will do this. Samsoni hakuweka vow. Si ndio? Aliambiwa wewe hautafanya hivi. Na kuna wengine wetu Bwana alishasema wewe utanitumikia. Sasa subutu uchomoke, utaona kazi. Nishawapa ushuhuda wangu, si ndio? Kwa hiyo kuna vow zingine sio unaweka, ni Mungu anaweka. Na Mungu akiweka vow kwamba Maiga au sijui nani utakuwa hivi, Hata ukikwepa mwaka wa kwanza ukafika miaka 30, 35, 40, unakwepa tu, kwa sababu Mungu alisema somewhere lazima ujipange mstari ulionyooka. Usipojipanga unakufa. Na Mungu lazima atakuwa anakukumbusha, utasikia mahubiri, atakutokea kwenye ndoto mpaka uline up. Kwa hiyo Samson aliwekewa na siku ile alivunja. Ni kitabu gani kinazungumzia hiyo habari? Nimesahau kidogo. Ni Judges. Judges. Yeah, it's Judges. Na sikumbuki ni chapter 6 sio? Msiende kule kwa sababu ya muda. Lakini nakumbuka tu nilichokisoma niki. Maandiko yanasema kwamba Delila kwa Kiswahili. Delila, maandiko yanasema kwamba alikazana sana kumpasua Samsoni mpaka mwambie ile siri. Samsoni alifaulu kumdanganya mara kadhaa, lakini mwanamke alivyoendelea kumchunguza akamgundua udhaifu wake, akatumia udhaifu wake. Samsoni akakamatika. Maandiko yanasema hivi, Biblia inasema hivi, akafungua moyo wake.
Unajua mara nyingi kuhusu Samsoni huwa tunaanzaga pale kwa Delila. Lakini ukienda nyuma, unajua Samsoni alikuwa anajua ile ni siri, hata kusema. Alianza kutembea na wanawake toka mwanzoni. If you go back ukasoma maandiko ya kwanza, alikuwa na weakness ya wanawake. Kwa hiyo moyoni mwake alikuwa anajua nitalala nao lakini hawatajuaga siri yangu. Kwa hiyo hata mama yake alikuwa anamkumbusha, lakini baba yake alikuwa anamchase, anamwambia bwana, lakini alikuwa anaonyesha kwamba hakuna atakayeniweza mimi. But he slept too much in women's laps. Akampata yule ambaye sasa alipress mpaka pale ambapo hakuweza kuzuia. Unaiona grace ya Mungu kwa Samson. Unajua kwa nini? Wakati mwingine Mungu anakutegemea kwenye vitu fulani fulani. Kwa hiyo hata ukitenda dhambi anaichukulia dhambi yako. Umewahi kuona preachers ambao powerful preachers? Yaani Mungu anamtumia powerful then boom, scandal. Kwa sababu Mungu anakuwa anamtegemea. Kwa sababu Mungu hakumwekea anointing kwa bahati mbaya. Lakini Mungu ana tabia ya kusema kwamba mwanangu atageuka. Mwanangu atageuka. Lakini when you go too far. Kwa hiyo hapo unaona Samsoni sio kama ndio siku ile tu alianguka. Hiyo story ilinitisha sana ni ukiisoma. Alitembea na wa kwanza, akachana naye, akaenda akachana naye, akaona kwamba I still have power. Na yule alipomkata nywele, baada ya kumkata nywele alikimbilia macho. Macho ya rohoni na ya mwilini. Biblia inasema kwamba macho, ukiharibiwa macho ina shut down your body. Ndio maana, lakini even kwenye ulimwengu wa shetani kuna seers that you communicate with God. Is a place that God sits. Your soul is, that is your soul. Your body is where your soul and your spirit is the house. So after they destroy Samson's spirit in the spiritual, they went quickly. Wakikuharibu 5 cents, unakuwa kama huna faida. Yaani unakuwa kama mwili unatembea tu.
Kwa hiyo the purpose of the enemy for real is to shut down the relationship with God, senses za kimungu, alafu baadaye nakuja kumalizia kwa wepesi kirahisi. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu atusaidie tusikae nyumbani mwa Mungu tukawa Wakristo kwa jina kwa muda mrefu, alafu tukapoteza ile genuinity ya kimungu kwa sababu ya ku take things lightly. Amen.
Amen. So just little thing, Judges 16, verse number 17. Judges 16, verse number 17. And then we'll wind up our session for today and go home. Pole sana jamani, naona mmechoka kidogo, lakini tunakaribia kumaliza. We have another 28 minutes. 28 minutes. Dakika 28 zaidi tunamaliza. Judges 16:17. Umefika? Soma.
That he told her all his heart,
Okay. Continue.
and said unto her, There hath not come a razor upon my head.
So kwa wakati wako unaweza na tumeshaisikia hii habari mara nyingi sana, nataka tu kuparaphrase hapa. Inaanza kwa kusema he told her all.
All his heart.
Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. He told her all of his heart. Ukisoma habari ya Samsoni, destruction yake ni pale mstari wa 17. Kabla ya pale hawakumuweza mpaka walipoweza kupenya kufungua moyo. Walipenya, mama alipenya akaweza kugusa moyo, akafungua moyo wote. Hata sisi jamani, tuwe waangalifu ni vitu gani tunawaambia watu. Ukumbuke kwamba Delila alikuwa ametumwa, si mnakumbuka? Lakini alijua namna ya kujiposition vizuri kwa Samsoni, kumfanya Samsoni asijue kama nimetumwa, niko kazini. Shetani huwa anatuma watu kwenye maisha yako na wanajiposition kama wao wamefika, yaani wewe ndio ndugu, wewe ndio changu chako, chako changu. Na kwa sababu tunakuwa hatuna tabia ya kumuuliza Mungu, hivi huyu is he is? Hatuna hiyo tabia. Asubuhi tunawahi kazini, ukirudi nyumbani ukweli ni kwamba umechoka. Kwa hiyo shetani huwa anajua namna kuposition vitu ili kuweza kukuiba au upate moyo wako. Akaweza yule mama kuupata moyo, akafungua moyo wake Samsoni, akawa amejimaliza. Kama Pastor alivyosema, wakaja sasa wale wanoko walikuwa wanamtafuta. Walivyomkamata, cha kwanza walifanya ni kung'oa. Mkumbuke ni Wafilistini, nakumbuka hawa Wafilistini alikuwa anawapiga na macho na mikono, alikuwa anawakunguta vibaya sana mikono. Hawakukata mikono, hawakukata mikono wala miguu. Chomoa macho kwanza, na sio kama walitumia pini au nini. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana. Be careful na watu ambao wanakuja kwenye maisha yako. Mahali pengine sio lazima uanze tu wewe vipi, wewe umetumwa nini? Sio lazima umwambie, kamuulize Mungu akufungue macho uweze agenda. Kuna tofauti.
yako na aliyeletwa kwa kipindi. Lazima tujue kuwatofautisha, na ni kazi kuwatofautisha, na hasa akiwa ameletwa ana provide vile ambavyo unavihitaji, halafu kaletwa kwa kipindi tu, atakapotaka kuondoka unakuwa hutaki kumwachia. Lakini pia Bwana anapokuletea hawa watu lazima wewe binafsi ujue namna ya kuwashikilia. Kwa hiyo kuna kuhitajika macho ya rohoni kujua namna ya kuwagundua walioletwa, ujue nani ni nani na nani si nani. Kwanza, cha kwanza, huyu ameletwa kwangu kutoka kwa Bwana au ameletwa kwangu kutoka kwa Shetani? Aliyeletwa kutoka kwa Shetani inabidi umgundue, kwa sababu usipomgundua, kama huniamini, tutafute namba ya Samsoni tumpigie simu, ndio atatuambia vizuri kwamba usipojua hasara ni kubwa sana. Kuna wengine tumekaa hapa kwa tunajilaumu kwa nini tulikutana na watu fulani fulani. Na kama Mungu angesema atupatie nafasi ya kureverse, kuna watu wangesikia habari yao, lakini ndio haviwezekani. Lakini kwa sababu haviwezekani, kuna uzuri kwamba Bwana anasema hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale tazama yote yamekuwa na. That's what we hold on to. It don't matter the mistake I have done. It does not matter the people I met and opened myself to them. The day went back to the history and it better change again on you. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Simama tumalize. Sana sana leo.
Tunataka tuombe, tushikane mikono hapa, lakini nataka tuombe pite kwako, na chochote ambacho sio cha kimungu kisifike kwako. Na hapa halafu tunamaliza. Kwa hiyo uone, nataka tuombe kwa sauti za chini za kinong'ona kwamba chochote kizuri kilichoko kwako, be specific, chochote kizuri cha kimungu na vitu vingine vinaitwa kipo kwa jirani yako kitoke. Chochote ambacho sio cha kimungu kwa jirani yako kitoke. Ukiwa unaendelea kuomba, kama kuna mambo unakwenda kuomba yatoke kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya. Kwa ajili ya NBC. Jamani, tunataka Mungu alijaze hili kanisa. Mwambie Mungu anajua namna namna kuwafikia watu fulani fulani. Usione aibu, usimwogope, usione unayefanya. Biblia inasema hivi, vuta watu waje kwake. Huyo Roho anakwenda na wewe. Usijali reaction yake. Sema unaacha, unaposema neno unaacha. Pia tunamwambia Mungu, lakini pia kuna mahali pengine Bwana anakufunulia kwa mtu kabanwa kwenye mkono ana shida. Hiyo akibanwa mahali ana shida, mahali hapo unamwambia sasa, Bwana, nilikuwa na hapo, lakini tuliweka. Tutakwenda kuombea kanisa na kuomba Bwana tutumie. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tumeshikana madhaifu yetu, lakini Mungu ndio umetuchagua. Ndivyo tulivyo Bwana, ndivyo umetuchagua kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukatutumie Bwana kwa jina la Yesu kuwafikia wengine. Tupe ujasiri namna Yesu anakuja, mambo Mungu ametutendea, kwamba wewe ni Mungu wa miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Tujaze nguvu, Roho Mtakatifu tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Mungu wetu mwema, tunakushukuru, tunakutukuza Bwana. Ibarikiwe jina wewe ni mwema na wa mwema. Asante kwa sababu unaweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naliombea katika jina la Yesu, mlinde kila anayesalia hapa Bwana. Tunawaombea hata wale ambao Bwana waliofanya maamuzi Yesu. Baba, tunaomba hata kwa ajili ya wale ambao hawajiunga, walete kwa jina la Yesu Kristo. Washika Mtakatifu, tunakupenda Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wetu mwema. Asante kwa yote Bwana. Haleluya, asante Baba, ni kwa jina hawa wamesacrifice siku ya leo Baba, kwa maamuzi ya kuwepo nyumbani mwako mpaka saa hii, vile vitu ambavyo wanakulilia kwako, yale mambo ambayo wanakutegemea na kusubiri, zile connection unazozisubiri, Mungu mwema kafungue kwa jina la Yesu. Nyingine tena wasikie hamu ya kurudi nyumbani mwako kwa masaa mengine tena Baba, watie moyo watu hawa. Tunakushukuru, tunawaweka mikononi mwako, wafunike na damu yako. Tunaiombea Jumapili ibada Bwana, ukatutembelee, ukaseme nasi, ukatuguse kwa jina la Yesu naomba na kukushukuru, amen. Mungu awabariki sana, jipeni moyo. Kama nilivyosema, ule ujumbe nimehubiri Columbus wakishangaa, na sio Columbus peke yake, maana Columbus ikishangaa baadaye lazima watu wajue kama ulishangaa Mungu kwamba umegundua mafanikio yako yako ndani ya Mungu, umejiingiza ndani ya Mungu na Mungu anaanza kunyoosha mapito yako. Bwana asifiwe. Jamani,
We are ready to kesho. Nobody wants to go. It's like that break sasa. Utakuwa break nyingi. Kwa kweli. Kesho it's a long day pia tomorrow.
Ah, wala kiza hii.
Ndio unajua swala kubwa. Mwisho kubeba lenyewe bega linaanza kuuma kwa sababu unaendelea kama kushika.
Nitampa. Ndio maana yuko kwenye periscope, yuko macho.
Tufanye break. Watu wanaanza. Remo, unatoka mwenyewe, subiri saa 9 za usiku sasa hivi. Subiri wanaume kila kitu.
No. 596 4137. Okay, I'm calling you right now.
Not 772.
You ladies, nani atawagusa? Lakini ngojeni muende. Watu wako nje wengi. Hamwezi mkagusa.
Second one didn't work.
Lakini if you don't feel safe, subiri.
Tuko sasa hivi tuko wengi.
Naona Boki anaongea.
Because I really feel like that last.
Jamani, Bwana asifiwe. Nimekumbushwa tu hapa, nilikuwa nimesahau. Kama moyo wako unataka kutoa sadaka, kama moyo wako unataka kutoa sadaka, usiache kuitoa, usiondoke nayo. Amen. Mungu akubariki sana.
What do you say? What do you say?
I still don't know if I'm the best mother.
Warmer. Burning hot. No, you really are burning hot. Now you're warm.
My song.
I'm playing.
Mzee.
Why are you laughing?
Naona sahani.
Why are you laughing?
It's software. How do you look at this? It's software.
Download it. Cubase and Audacity.
You have to buy the one free. No X. Jordan, is that free?
Thank you everybody for watching. It was a very powerful prayer, and I'm sure we'll see you next time. Thank you. Amen.